Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Winford Malema, ni mchungaji lakini pia ni mwalimu wa watoto na vijana na ni mkurugenzi wa idara ya watoto na wanafunzi jimbo la Mashariki Kaskazini. Lakini sio tu kwenye jimbo ila pia kwenye kanda, ni mwenyekiti wa kanda. Nina majimbo 7 ambayo nimepewa kuwasimamia wenzangu ili kazi ya Mungu iweze kufanyika vizuri. Mbali na huduma hiyo ndani ya idara ya watoto ndani ya kanisa la TAG, lakini pia ni mratibu wa One Hope ambao mkurugenzi wetu yuko Kilimanjaro. Tunajihusisha sana na watoto na vijana, huduma za mashuleni, kanisani na mitaani na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ndio huduma yetu sana. Kifupi naweza nikasema tumejikita sana kwenye huduma ya watoto na vijana kwa ajili ya kulitengeneza na kuliandaa kanisa la sasa na la baadaye. Na malengo yetu makubwa ndani ya huu mwaka au ndani ya hiki kipindi ni kuwafikia watoto wa miaka 4 hadi 14. Tunasema 4-14 Windows. 4-14 Windows ni nini? Bila shaka wako wengi wanatamani kuelewa, wako wengi wanatamani kujua kwamba 4-14 Windows ni nini. 4-14 Windows ni sana imelenga kuwafikia watoto wa miaka 4 hadi 14. Tunasema ni dirisha linalofunguka kwa upesi, kwa maana ya kwamba watoto wao hawana mashaka katika kupokea, hawana maswali katika kupokea, yani hawana ile kubabaika, na ni umri mzuri ambao kama tukiwa tayari kuufikia, tukijua mbinu za kuwafikia, tukiweka mikakati ya kuwafikia, ni rahisi sana. Sababu tukiangalia nyakati za leo, na si tu leo, hata zamani, watu wengi sana walisahau umri huu. Lakini shetani amewekeza sana kwa watoto wadogo. Shetani amejikita kuharibu watoto kwa sababu anajua kwamba akiwekeza kwa watoto ni rahisi kutengeneza watu wenye nguvu katika ufalme wake. Ndio maana utaona watoto wachawi, utaona watoto wezi, utaona watoto wakorofi, utaona watoto wana mambo mengi ambayo sio mazuri. Kwa nini? Kwa sababu shetani amegundua sehemu sahihi na sehemu nzuri na sehemu rahisi ya kuwekeza ni ndani ya hawa watoto wadogo. Na tunajaribu kuangalia kwa upana na unajaribu kuangalia kwa marefu sana. Kwa mfano, tukisoma kwenye kitabu cha Marko ile sura ya 10, ukianzia ule mstari wa 13, Biblia inasema, basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amin nawaambia, yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Hapa tunaona Yesu namna ambavyo alivyochukizwa na kukasirishwa sana na wale ambao walikuwa wanawafukuza watoto wasije kwake. Kwa nini? Kwa sababu tu ya ule mtazamo. Wale watoto wameletwa na wazazi kwa Yesu, lakini wanafunzi wa Yesu walitafsiri kwamba hizi ni fujo. Walitafsiri kwamba watoto wanaleta fujo, na ndivyo ilivyo hata leo hii makanisani mwetu. Tumekuwa na mtazamo ambao sio mzuri juu ya watoto. Tumekuwa na mtazamo mbaya juu ya watoto. Tunaona kwamba ule utundu wao kama fujo, ule utundu wao kama uharibifu wa vitu ndani ya kanisa, ule utundu wao, yani tunatafsiri hivyo. Lakini Yesu aliona hapana, waacheni hao watoto waje kwangu. Sasa kuna mambo machache ambayo tunaweza tukaangalia kwenye huu mstari. Jambo la kwanza ni lile ambalo Yesu alisema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Hapa ndipo ambapo kanisa tumejisahau. Hapa ndipo kanisa tumelegea, kwa sababu tunafika mahali tunaona kama watoto tayari wana kibali cha moja kwa moja kuingia mbinguni.
Tunaona kama watoto hawana shida, hawana kizuizi cha aina yoyote cha wao kuingia mbinguni. Hapa ndipo tumejisahau, kwa sababu tu Yesu alisema waacheni waje kwangu. Lakini nataka niwaambie watu wa Mungu, ukirudi kwenye Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Mungu. Kwa hiyo Yesu anawachukua hao watoto, anauangalia moyo wao, namna ambavyo ni wepesi wa kuamini, na wanaamini pasipo maswali, kwamba yeyote atakayekuwa kama mtoto, anaposema kuwa kama mtoto, manake mtu mwenye moyo kama mtoto, mwepesi wa kuachilia, mwepesi wa kuamini, asiyekuwa na maswali ya aina yoyote, kwa sababu mtoto hajawekewa kitu kingine chochote. Moyo wake ni mtupu, moyo wake ni mweupe. Yule wa kwanza kuanza kuongea naye ndiye anayewekeza vitu ndani yake. Tunaweza tukajiuliza nyakati za leo, ni nani wa kwanza anayewekeza ndani ya watoto? Kwa sababu ukiangalia leo wazazi wako bize, mama yuko bize na kazi, baba yuko bize na kazi, tunasema too busy. Kwa hiyo huyu yuko, au tunasema TB, too busy. Baba yuko bize, mama yuko bize. Kwa hiyo ni nani anayewekeza kwa huyu mtoto? Hayupo. Leo tuna dada wa kazi, ndio tunamtegemea kwa kila kitu, lakini ukweli umewekeza imani ndani yake? Ukweli amekopi tabia zenu wazazi ili aweze kuzihamishia kwa watoto. Kwa hiyo unakuta kwamba anawafundisha mambo ya nyumbani kwao. Je, unajua historia ya huyu dada huko nyumbani? Unayajua maisha yake huko nyumbani? Au una mkakati gani hasa na watoto? Kwa tumejikuta watoto wetu kwa sababu tu ya ule mtazamo kwamba wako salama, kwa sababu tu ya yale mawazo kwamba hawa watoto ni moja kwa moja wao ni mbinguni, hatuna ule mkakati wa kuona kwamba Yesu aliposema kwamba watoto kama hawa, akiwa na maana ya ule usafi wa moyo ambao ndio huo sasa shetani ameugundua, amewahi kwenda kuuchafua moyo wa mtoto akiwa bado mdogo kabisa, ameenda kuchafua, ameenda kuharibu moyo wa mtoto kiasi kwamba huyu mtoto hawezi tena kuona ufalme. Tunasema mwenye ufalme amenyang'anywa ufalme. Kwa namna gani? Kwa sababu shetani ameshuka kwenye kiwango chake na kuwekeza mambo yake na kuwekeza vitu vyake ili kumharibia mambo. Kanisa, wachungaji, wazazi, naomba tushtuke. 414 Windows inakuja kutukumbusha, inakuja kuturejesha kwamba sehemu sahihi na wakati sahihi wa kuanza kuwekeza ni wa huyu mtoto mdogo. Tunasema hivi, atakaye kwenda na mtoto mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeshinda. Kwa nini? Kwa sababu hawa watoto wakiwa bado wadogo, chini ya miaka 12, tunasema rafiki yake namba moja ni mwalimu, rafiki yake namba moja ni mzazi. Lakini anapokuwa ni rafiki yako, maanake anakusikiliza kwa chochote unachomwambia, hana maswali na wewe, hata ukimuonya bado anarudi kuwa rafiki wa wewe, hata umkemee vipi bado atarudi kwenye himaya yako wewe mwenyewe, kwa sababu ni rafiki. Sasa ndani ya hiki kipindi ndio kipindi ambacho unatakiwa uwekeze kila kitu unachokijua kwa mtoto wako, kila kitu kwa habari ya imani yako wewe katika Mungu iwekeze, kwa habari ya maisha, kwa habari ya tabia, mambo ya kijamii, kila kitu. Hiki ndio kipindi sahihi cha kuwekeza, ili anapofika sasa kuanzia miaka ile 12 na kuendelea, kipindi ambacho huyu mtoto sasa anaanza kutafuta ule uhuru wake, anaanza kutafuta kujitegemea, basi aanze ayakopi yale maisha yako. Wakati mwingine huwa anajaribu kutolea mfano wa maisha ya Bwana Yesu. Yesu alikuwa anaenda na wazazi wake hekaluni kama ilivyo desturi, anaenda anarudi, anaenda anarudi, lakini alipofikisha miaka 12, kipindi ambacho amekuwa teenagers, kipindi ambacho sasa anaanza kujitegemea, kipindi ambacho sasa ni kipindi ambacho yeye anaanza kutafuta uhuru wake, anaanza kutafuta aende anapopataka, afanye anavyovitaka. Tunamuona amefika hekaluni, hakurudi na wazazi wake nyumbani, alibaki hekaluni. Kwa nini? Kwa sababu ni kipindi ambacho anaanza kujitegemea. Sasa unasema Na mtoto wako kuna umri unafika wa yeye kuanza kujitegemea. Sasa ule umri ambapo sasa umri huu huwezi ukamchapa kama ulivyokuwa unamchapa mwanzoni, huwezi ukamfokea mara kwa mara kama ulivyokuwa unamfokea mwanzoni, otherwise mnaweza mkashikana mashati. Anaweza akakurudishia maneno, anaweza naye akakupiga vile vile. Kwa kuna kipindi ambacho kinafika ni kikomo hata cha kuchapa, ambacho hicho kipindi tunasema ukimchapa ni kama umemwonea, kwa sababu kuna wazazi wengine bado wanachapa watoto mbele ya watoto wenzao. Kwa unashangaa unamshika mtoto unaanza kumchapa mbele ya wenzake ambaye ndio mkubwa, unamdhalilisha. Kumbe kuna umri ukifika hutaki kumpigia hadharani, unamuita chumbani, mnamalizana chumbani, anatoka kule anacheka, lakini mambo yenu yote yameishia kule. Lakini kinafika kipindi ambacho huwezi hata ukamchapia hata uko chumbani, unaishia kuongea tu. Sasa ukishafika kipindi hicho, huyu mtoto atafanya ya kwako? Amesha fyonza tabia zako? Ana uwezo wa kuishi wewe? Anaweza kukufanania? Anaweza kakuwakilisha mahali kitabia? Anaweza kakuwakilisha mahali kwa kila kitu? Watu wakimuona watakuwa wamekuona wewe? Sasa hayo yote yanatokana chini ya miaka 12 uliwekeza nini? Baada ya hapo huwezi ukawekeza kitu kingine zaidi ya yote anayaishi yale uliyoyawekeza. Sasa kwa sababu wengi hatujui kwamba ni kipindi kipi sahihi cha kuwekeza, tunamsubiri awe mkubwa. Sasa anapokuja kuwa mkubwa, hiki kipindi tayari ni kipindi cha kujitegemea, na kama ameshafika kipindi cha kujitegemea, huwezi ukafanya kitu kingine. Ameshafika kipindi cha maamuzi yake, kipindi ambacho ndio ana maamuzi yake binafsi, huwezi ukawekeza kitu kingine na kikakaa. Tunasema anapofika kuanzia miaka 12 ni kipindi ambacho anatafuta kutokea ulimwengu mwingine, na ni lazima atokee. Hasa kipindi anachotafuta kutokea ulimwengu mwingine, mbele yake ni lazima awepo mtu wa mfano wake ambaye anamwangalia, na ni rahisi sana kugundua kwamba hivi mwanangu mimi mfano wake ni nani. Kwa mfano, ukienda chumbani kwake, kuna wengine wamebandika picha za wacheza mpira ukutani. Unajua kabisa mwanangu huyu ndiye ambaye anamshawishi, au huyu ndio kivutio, huyu ndio ana nguvu kwenye maisha ya mwanangu. Wengine ni picha za wasanii. Kwa mabinti angaleta kwenye makaunta buku yao, wamechana kigazeti, wameweka picha pale kwamba huyu ndio mfano. Lakini angalia mavazi, anataka avae kama fulani, anyoe kama fulani, atembee kama fulani, awe kama fulani. Sasa kama ndani ya kanisa kuna modo wake kwamba fulani ndio role model wangu, atataka kukopi kila tabia zake. Sasa tunasema chini ya miaka 12, mzazi, hebu jitahidi uwe rafiki wa huyu mtoto, akopi maisha yako, akopi tabia zako, akopi mwenendo wako, ili anapofika mahali anatafuta rafiki mpya, basi wewe ndio uwe rafiki yake. Kanisa, tuwe marafiki wa watoto wetu, tuwe na mbinu za namna ya kuwasogeza. Ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 mstari wa kwanza hadi ule wa 3, Biblia inasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndio haki na ndio amri ya kwanza. Ili tupate kuishi miaka mingi ni lazima kuwatii wazazi. Sasa katika mstari ule au katika ile mistari tunajifunza vitu vikubwa viwili. Jambo la kwanza ni ili watoto wawe na maisha marefu na yenye baraka ni lazima kutii mzazi. Lakini jambo la pili ni namna ambavyo mzazi umepewa kuwalea watoto. Tumepewa kuwalea katika namna kuu mbili. Moja, tuwalee kwa upendo. Mbili, tuwalee katika maonyo. Mambo haya mawili lazima yaende pamoja, upendo na maonyo. Ukiwalea kwa upendo tu watoto wanaharibika. Ukiwalea kwa maonyo tu watoto wanaharibika. Kwa vitu hivi vyote viwili lazima viende pamoja, upendo na maonyo. Huwa wakati mwingine anatolea mfano wa chumvi. Chumvi inaundwa na madini aina mbili. Ukichukua madini aina moja tu inakuwa ni sumu, lakini madini yale mawili unapoyachanganya pamoja ndio inatokea kitu kinaitwa chumvi. Kwa hiyo hata kwenye malezi ukiweka tu upendo ni sumu, ukiweka tu maonyo ni sumu. Kwa hivi vitu viwili vyote lazima vichanganywe, upendo na maonyo, kwa maana ya kwamba utamuonya kwa upendo, Utamrekebisha kwa upendo, utamshawishi kwa upendo, utamfundisha kwa upendo, utamchapa kwa upendo. Mambo yote atakwenda kwa upendo. Hata ukiweka ukali, lakini umeambatana na upendo. Ukiweka maonyo yameambatana na upendo. Ukiweka mafundisho yameambatana na upendo. Kwa 4-14 Windows inatukumbusha kwamba ndani ya hiki kipindi ndio kipindi sahihi cha wewe kuwekeza vitu ambavyo mtoto anatakiwa awe navyo. Tunasema mtu kamili ni ndani ya hii miaka chini ya 12 au chini ya 11. Hapo ndo kwenye mtu kamili. Na ndio maana Mungu ameweka hizi hatua kwamba kuanzia miaka 0 mpaka miaka 3, kuanzia miaka fulani na Mungu ameweka hizo hatua. Na mafundisho yanaanza tangu tumboni, ndio unaanza kuwekeza, ndio unamfundisha. Ndio maana hata tunafundishwa vyakula tunavyotakiwa kula, maneno unayotakiwa kuongea, mapumziko na nini, ili huyu mtoto kumjenga anapokuwa akue kiakili, akue kimwili, akue na kiroho, akue na kijamii. Kama ambavyo tunasoma katika kitabu kile cha Luka sura ya 2 mstari wa 52, naye Yesu akazidi kuendelea katika kimo, hekima, akimpendeza Mungu na wanadamu. Manake Yesu alikuwa katika maeneo makuu manne. Moja, alikuwa kiakili, Biblia inatuambia hekima. Lakini mbili, alikuwa kimwili, tunaambiwa kimo. Lakini tatu, alikuwa kiroho, tunaambiwa akimpendeza Mungu. Na nne, alikuwa kijamii, tunaambiwa akiwapendeza na wanadamu. Kwa hiyo vitu hivi kwa watoto wetu kama tutaviwekeza, tukijua ni maneno gani, ni mafundisho gani ya kuwekeza kwa watoto, moja kwa moja watoto wetu watakuwa vizuri wakimpendeza Mungu, na kizazi kitaongezeka na kizazi kitakuwa imara. Tunamwamini Mungu kwamba kanisa litakuwa na nguvu, na tukitaka kanisa lenye nguvu tuwekeze kwa watoto. Sasa mbinu tunazozitumia ni semina. Tunaendesha semina mbalimbali kwa wazazi, tunaendesha semina mbalimbali kwa kanisa, tunaendesha semina mbalimbali kwa watumishi wa Mungu kwa maana ya wachungaji, ili kuwakumbusha. Kimsingi nasema kuwakumbusha.
Kuwakumbusha.
Yes, kuwakumbusha kwamba jamani, tunatakiwa kurudi kwa watoto tukitaka kanisa. Kwa sababu ukiangalia hata Farao alipoona kwamba kuwazuia wana wa Israeli ameshindwa, ni lazima wanatoka. Sasa akaona mbinu pekee ya kuwadhoofisha ni kuwazuia watoto wasitoke. Anamwambia Musa, niambieni mnaenda na akina nani? Musa alipoorodhesha wakwenda nao, lakini alipotaja nao watoto, Farao akasema basi fanyeni hivi, nendeni ninyi watu wazima, waacheni watoto. Lakini Musa asema tunaenda nao. Kwa hiyo ni kuwakumbusha wazazi kwamba watoto. Maeneo mengi ambayo tumeendesha hizi semina tumeona kuna mwitikio kwa maana ya mabadiliko. Nakumbuka kwa mfano mwaka 2016 nilikuwa nasoma chuo cha Biblia pale Dodoma. Huu ulikuwa ni ushuhuda ulionishangaza sana. Nikiwa pale Dodoma nikapata neema ya kuendesha semina kwa habari ya malezi ya mtoto. Nikafundisha kwenye lile kanisa la chuo ambao wachungaji wanafunzi wamo, lakini na wengine ambao ni wakazi wa pale wamo. Nilipofundisha lile somo, umuhimu wa kumhudumia mtoto kwa maana ya kuboresha ibada zake, kuboresha majengo ya watoto kuabudia, kuweka vifaa vya muziki ili watoto waabudu pale. Kuna wachungaji wawili walitoka wakiwa na hasira sana, na baada ya ibada wakawa wamekaa kikao wakiongea kwa hasira na kwa uchungu. Tukashangaa Jumatatu hatuwaoni pale chuo, kumbe wamerudi majumbani kwao kutekeleza. Walivyorudi wakatuambia, mimi nimeenda kufukuza washirika ndani ya kanisa, wajenge kanisa lao, alafu watoto watuachie lile kanisa. Japokuwa tuwashauri wachungaji wengi wafanye hivyo, ila tunawashauri kwamba waboreshe huduma za watoto, na wengi wamefanya hivyo. Wito wangu kwa kanisa, kwa wachungaji na kwa jamii kwa ujumla, tukitaka kanisa lenye nguvu, tuwekeze kwa watoto. Tukitaka ukoo uendelee, tuwekeze kwa watoto. Sababu tukiangalia hata sasa hivi imekuja masuala ya ushoga. Ushoga lengo lake kubwa ni kuua kizazi, kwa sababu kama mwanaume kwa mwanaume wataoana, hamna kizazi pale. Kwa hiyo tukitaka kizazi endelevu, tukitaka ukoo wenye nguvu, tuwekeze kwa watoto. Lakini pia kwa jamii, Tukitaka mabadiliko ya kweli, tuwekeze kwa watoto. Huo ndio wito wangu kwao, kwa maana ya kwamba kama ni kanisa tuwe na mipango, tuwe na mikakati. Kipindi tunaweka mikakati ile ya mwaka kwamba mwaka huu nitaendesha semina ya ndoa 3, mwaka huu nitafanya mikutano ya injili 5, mwaka huu nitafanya hiki na hiki na hiki. Basi pawe na kipengele kinachosema nitafanya nini kwa habari ya watoto. Hapo tutapona na tutaleta uhai wa kanisa. Changamoto bado zipo, ni nyingi na kubwa, kwa sababu si wote ambao wamepokea, kwa sababu unajua tunaathiriwa sana na aina ya malezi tuliolelewa, kwa sababu tunatofautiana. Pamoja na kwamba tumeokoka, lakini bado kuna wengine wanaathiriwa na aina ya malezi waliolelewa. Kwa hiyo kuna wengine wamelelewa kwenye malezi ya watoto kujitegemea, watoto kujitafutia. Kwa hiyo tunataka hata leo hii watoto wetu wajitafutie. Sasa hatuna makanisa mengi, wachungaji wengi, watumishi wengi hawana ile mipango. Na kama nilivyosema niliposoma kile kitabu cha Marko sura ile ya 10, kwamba wengi wanafikiri watoto wako salama, wengi wanafikiri kwamba watoto hawana shida, wengi wanafikiri kwamba watoto hawana matatizo, kwa sababu ile tu Yesu alisema ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa tunafikiri kwamba kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao, basi wao wako tu salama, lakini ukweli hawako salama. Sasa hiyo ndio ni changamoto, kwa sababu ya ule mtazamo wa watu wengi, watumishi wengi wanadili tu na hao wakubwa ambao wanaweza wakapagawa na mapepo, wanadili na hao watu wakubwa ambao ni wamekamatwa na nguvu za giza, mambo ya uchawi, mambo ya uzinzi na nini, wamedili na hao wakifikiri watoto wako salama. Ya matokeo, ninaweza mimi nikarudi nyuma kidogo ya hapo kwa sababu ya mkurugenzi mkuu wa idara ya watoto ambaye ni Reverend Paul Meivukie akishirikiana na One Hope ambayo ni ndugu Dennis Ngutu, kwa pamoja wameamua kutembea nchi hii yote wakiendesha makongamano, wakiendesha semina. Kwa hiyo ni miaka 3 sasa idara ya watoto ikishirikiana na One Hope wanatembea nchi nzima, kwenye makanda, kwenye majimbo, kwenye section, kwenye makanisa. Na inapokuja sasa mwaka jana Agosti, ambapo ndo askofu mkuu alitangaza rasmi, tumeona sasa tena imeongeza ile nguvu. Maaskofu wamelipokea, waangalizi wamelipokea. Uwezi ukaamini, mimi sikuwepo kwenye kikao kile, sikuwepo kwenye baraza lile, lakini wale waliokuwepo pale walikuwa wananitumia hata message wengine, Malema watoto mmekumbukwa, Malema watoto mmekumbukwa. Na hata vikao kadhaa vya mwanzoni vya wachungaji sections vilikuwa vinazungumza hivyo, watoto watoto, maazimio maazimio maazimio. Hata vikao vya majimbo, maazimio maazimio maazimio. Hata vikao hivi vya bodi idara ya watoto tumeenda kuambiwa haya ndio maazimio. Kwa hiyo tangu Agosti kumetokea mlipuko usio wa kawaida kwa maaskofu, kwa waangalizi, kwa wachungaji. Sasa linashuka na mwaka huu ndio sasa mikakati hiyo inaenda kwa nguvu sana. Mimi niwashukuru tu na niseme wapendwa, jambo hili linawezekana, na tuone uhitaji upo kwa watoto wetu, tuone haja ipo, tuone kuna kila sababu ya kufika na tuweze kufanya huduma hii. Asanteni sana, Mungu awabariki. Si tunapatikana na tuko tayari kuendesha semina mahali popote, kutoa mafunzo haya mahali popote utakapohitajika, na hatutakwambia kwamba weka kiasi fulani kwenye akaunti yetu ili tuje. Hapana, huduma hii tumepewa bure, tunatoa bure. Lengo letu ni kila mtu afikiwe. Usiwe na sababu yoyote kwamba mimi sijafikiwa kwa sababu sina hela, uchumi, kanisa ndio inaanza, section ni ndogo, ipo kijijini. Tunafika mahali popote. Wewe uweze ukatusafirisha, si tunaweza tukajisafirisha, na tunaweza kuja kutoa huduma hapo bure kabisa, ili kazi ya Bwana isonge mbele na tumtengenezee kizazi cha kudumu. Asante sana.